MCL Digital.
Ni kweli nimeiona video ya vijana wetu wakituma ujumbe wa kutaka waondolewe pale Wuhan. Kwanza ni vizuri ikafahamika kwa wananchi kwamba huu ugonjwa wa corona upo katika nchi nzima ya China, lakini upo zaidi katika jimbo la Hubei na hasa mji wa Wuhan ambapo ndio vijana hao waliorekodi video wapo. Na katika hatua za kukabiliana na ugonjwa huu, serikali ya China ilichukua hatua ya kuweka karantini katika jimbo la Hubei. Karantini maana yake nini? Karantini maana yake watu wote walioko katika jimbo hilo wanatakiwa wakae ndani. Hakuna anayeruhusiwa kutoka nje ya jimbo au nje ya mji, wala hakuna anayeruhusiwa kuingia ndani ya jimbo au ndani ya mji. Na kila aliyoko ndani anatakiwa achukue tahadhari kwa kukaa ndani ya nyumba, kuepuka misongamano na kuzingatia kanuni za usafi, kunawa mikono, na pale unapobidi utoke nje kwa ajili ya jambo la lazima, basi lazima uvae mask. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna treni inayokwenda kule, hakuna basi linalokwenda kule, hakuna ndege inayokwenda kule, wala hakuna gari la mtu binafsi linaloruhusiwa kufika kule. Hii lockdown imekuwepo zaidi ya wiki 3 na kwa kweli imesababisha stress kubwa sana kwa watu wote, vijana wetu na vijana wa mataifa mengine na wananchi kwa ujumla. Lakini wenzetu wamekuwa wakirejea rai yao kwamba usalama wa watu wa mji ule utatokana tu na kuzingatia masharti ya kukaa ndani na kuepuka movement za aina yoyote. Sasa kukaa ndani muda mrefu inaeleweka, hata wewe ukifungiwa muda mrefu lazima utakuwa na stress, lazima utakuwa na anxiety na wengine depression. Na hali hii ndio inayopelekea kilio cha vijana wetu kutaka waondolewe katika mji wa Wuhan. Lakini kwa sasa kuna zuio la serikali ya China la watu kutoka na rai kwa kila mtu kuzingatia taratibu za kiafya. Of course, wanafunzi mimi nimezungumza nao mwenyewe kama nilivyosema, kila siku nazungumza nao, lakini weekend hii nilikuwa na kikao na viongozi wao kwa njia ya simu, kwa sababu siruhusiwi hata mimi kwenda kule Wuhan. Hata hapa Beijing nilipo, na sisi wenyewe tupo kifungoni. Hii saizi nipo tu ndani ya nyumba, siruhusiwi hata kusogea nje ya geti. Ni masharti ambayo tumewekewa. Kwa hiyo situation waliopo ninaielewa, ilivyo depressing, ninajua inavyosumbua na kuleta msongo wa mawazo, lakini mwisho wa siku lazima tufuate masharti kwa ajili ya usalama. Mimi nawapongeza vijana kwa muda mrefu kipindi hiki wamefuata masharti, ndio maana hatujasikia.
Subscribe MCL Digital.